Colombia.
Okay.
Ehe. Familia moja ilikuwa inasafiri na wakati wanasafiri ndege yao ikapata ajali ikaangukia Amazon.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Amazon si unapajua mjomba, kulipo kuna tisho kwenye msitu wa Amazon.
Eh, msitu. Yeah.
Ehe. Baba na mama wakafariki na pia rubani akapoteza maisha, lakini kulikuwa ndege hiyo ilikuwa na watoto wanne.
Do. Mm.
Mtoto mmoja alikuwa na miaka 13, mwingine alikuwa na miaka 9 mtazamaji, mwingine alikuwa na miaka 4, na mtoto ambaye ameniuma zaidi alikuwa na miezi 11.
Mm. Kichanga.
Sasa baada ya ndege hii kuanguka, mjomba, watoto hawa wakasurvive, kwa maana ya kwamba wakapona.
Mm. Mm.
Na walivyopona sasa, taarifa huku zikasambaa kwamba kuna ndege wakati sasa, unajua wenzetu huwa kwenye misitu dangerous kama vile huwa wanafanya patrol, unaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wale wanajeshi au mapolisi wakati wanafanya patrol wakaona kuna ndege imecrash, kwa maana kwamba imeanguka, na walivyoenda pale wakakuta ile miili ya wale watu ambao sasa wamefariki iko pale, lakini ndege hiyo inasemekana ilikuwa ina familia, watoto wako wapi?
Mm. Yes. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa serikali ya Colombia ikabidi itume wanajeshi, sawa.
Mm. Mm.
Walikuwa wanajeshi kama 150 hivi waweze kufanya walikuwa wanajeshi 150 pamoja na mambwa na matruck mengi sana, wakaanza kufanya sasa patrol kwenye ule msitu, unaelewa, kutupa vipeperushi na nini na nini hivyo.
Mm. Mm.
Na bahati nzuri wakisaidizana na watu ambao wamejitolea volunteers, pamoja na watu ambao wa makabila ambao yanaishi karibu na Amazon.
Msitu. Mm.
Ehe. Na bahati nzuri wakati wanafanya uchunguzi wao au ukaguzi wao wakawakuta hawa watoto siku 40 zimeshapita tangu Mei 16.
Kama Daniel. Daniel alifunga siku ngapi? 21. Ina maana wamekaa kwenye mfungo sasa. Kweli Mungu akiamua kutunza vitu vyake anatunza, kwa sababu hao watoto kuweza kusurvive siku 40.
Siku 40 mjomba.
Hao watoto wanayo shughuli maalum ya kufanya kwenye hii dunia. Wanayo kazi ya kufanya kwenye hii dunia. Nakwambia kabisa. Ipo siku moja wakikua tutaelewa kwa nini Mungu amewaepusha nayo.
Kweli kabisa.
Kwa sababu hata ingeweza kuwaua njaa. Kama sio hiyo ndege basi njaa ingewaua. Siku 40 kusurvive porini. Kuna machatu, unajua Amazon kuna wanyama wakali sana.
Hata kachanga kamesurvive.
Ah, hao watoto wanatakiwa watuambie walilishwa na malaika.
Kweli mjomba.
Kama hadi huyo mtoto mdogo wa miaka huyo kichanga alikuwa na miezi mingapi?
Alikuwa na miezi 11.
Ah, ameweza kusurvive jamani, hapa. Tumshangilie Mungu.
Lakini unakumbuka miezi iliyopita hapa tulikuwa hapa kwenye meza hii hii mjomba, tukaongelea swala la wale watu kwenye ile bahari siku 29.
Yes. Waliopotea baharini ya yes.
Unakumbuka wakasema wakawa walikuwa wanakunywa maji ya mvua, nazi na machungwa.
Na nazi. Yeah. Na machungwa, yes, yes.
Unakumbuka mjomba? Kwa hiyo haya mambo bwana huwa yanatokea. Yaani kama hujapangiwa kufa, hufi.
Ufi.
Sasa wewe niambie, mtoto wa miaka 13, mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 4 na mwenye umri wa miezi 11 wote wamesurvive, lakini wazazi wao wamefariki.
Maskini. Bora wao wamepona, Mungu mkubwa watatengeneza familia.